CRDB itaendelea kushirikiana na serikali kutekeleza miradi ya maendeleo iwe ndani au nje ya nchi yenye kuleta tija kukuza uchumi wetu hapa Tanzania.
Mwitikio wa wananchi katika huduma zinazotolewa na benki hii tayari umekuwa ni mzuri na wananchi wanaendelea kunufaika na bidhaa mbalimbali zinazotolewa na benki yetu kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi, lakini kuchechemua sekta nyingine za uzalishaji na kiuchumi.
Elimu na uelewa kuhusu masuala ya fedha bado ni mdogo miongoni mwa wananchi, na hii inapelekea baadhi yetu kushindwa kufahamu kuhusu bidhaa na huduma za fedha zilizopo na ushirikiano uliopo kati ya watoa huduma wa fedha na umma. Kwa hiyo narejea tena kuiomba benki ya CRDB kuelekeza nguvu zaidi katika kukuza elimu na uelewa, lakini nawaomba pia muendelee kubuni mipango mbalimbali ya kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya fedha kwa ujumla, elimu juu ya umuhimu wa kuweka akiba, kukopa na kurejesha na kutumia fedha walizokopa kwa malengo yaliyokusudiwa. Nawaomba tena tujenge mazoea ya kuweka akiba benki na kutumia huduma mbalimbali za benki. Nawaomba mtumie kikamilifu fursa hii ya uwepo wa tawi hili kwa maendeleo yetu. Njooni mfungue akaunti, njooni mpate elimu ya fedha, lakini pia namna ya kutumia huduma mbalimbali zikiwemo zile za uwekezaji zinazotolewa na benki hii. Na kwa wale ambao watapata fursa ya kunufaika na huduma za mikopo, ninawaomba tena mkawe waaminifu na kurejesha mikopo kwa wakati. Kifanya hivyo, mnakuwa mmewasaidia ninyi binafsi kujenga rekodi nzuri ya ukopaji kama nilivyosema, lakini mtawawezesha Watanzania wengine wengi zaidi nao waje kunufaika na huduma za mikopo. Nitumie fursa hii kwanza kuipongeza benki ya CRDB kwa mchango wenu mzuri katika kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Naomba tuwapigie makofi. Mimi binafsi nimeshiriki katika kampeni mnazozitekeleza ambazo zinahamasisha wananchi na taasisi nyingine ikiwemo sekta binafsi kuunga mkono jitihada za serikali kuhifadhi mazingira ya nchi yetu. Nafahamu kuwa mlibahatika kupata fedha za kufadhili miradi ya mazingira kupitia hati fungani yenu ya kijani na mfuko wa fedha za mazingira. Kwa hiyo nawaomba muangalie namna mnavyoweza kushirikiana na Wanabuhigwe katika kufadhili miradi ya kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wilaya yetu hii ina hazina kubwa ya uoto wa asili, lakini inakabiliwa na tishio kubwa la athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mkitusaidia zaidi na huku, tutaendeleza ubia wetu ambao tayari unaendelea kushamiri. Kitendo mlichofanya ni kitendo kikubwa sana na naomba kidumu katika wilaya yetu ya Buhigwe. Nilipokwenda pale, moja ya watu ambao ameniletea pale hela shilingi 2,000 ni mlemavu, anatambaa chini, hawezi hata kusimama. Mungu ambariki sana. Ni zawadi kubwa. Mimi naweza kutoa milioni hizo, lakini yeye ameleta 2,000 ili wale watoto wa Kilelema, wale watoto wa Muhinda waweze kusoma katika mazingira mazuri na kesho watatumikia taifa lao.
Agamba.